Pale tunapoiona nyota kwa sasa, sio uhalisia wake, bali tunaiona ilipokuwepo miaka 4, 5 hadi 10 iliyopita kulingana na umbali wa nyota yenyewe. Kawaida mwanga wa jua na mwanga wa nyota nyingine hutofautiana namna ambavyo zinafika duniani. Mwanga wa nyota huchukua miaka mingi kufika duniani kwa sababu nyota ipo mbali sana na dunia. Hivyo ili mwanga wake na ufike huchukua muda mrefu, na wakati unatufikia sisi tayari nyota ile inakuwa imeshaondoka ama kusogea sehemu ilipokuwepo. Tafiti mbalimbali zinadai kwamba jua ndiyo nyota iliyo karibu zaidi na dunia ukilinganisha na nyota nyingine. Pia wakati jua ndiyo nyota ambayo inatajwa kuwa na mwanga mkali wenye kuumiza. Na kila siku, kila mwaka, kila dakika inavyozidi kwenda, jua huzidi kuongezeka ukubwa. Na baada ya miaka bilioni kadhaa, wanasayansi wanadai kwamba jua litakuwa kubwa kiasi cha kuweza kulimeza ama kuimeza dunia. Haya ni machache ya kustaajabisha kuhusu nyota tuzionazo angani. Leo nitakusimulia kwa kina kabisa mambo ya kustaajabisha kuhusu nyota hizi. Tafadhali ungana nami kwenye makala hii. Jina langu ni Mustafa Mtupa. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo. Kawaida nyota si pembe tano kama tuionavyo kwenye picha mbalimbali na hekaya za watu wa zamani, bali nyota ina umbo la duara kama tuonavyo shilingi 200 ama shilingi 100. Umbo la nyota lipo hivyo, lakini huwa tunaliona umbo la pembe tano kwa sababu watu wamejaribu kuchora kwa namna ambavyo wanaiona ikiwa angani. Ile unavyoiona inatokana na ukweli kwamba pale huoni nyota moja. Wakati huo unapoiangalia nyota moja ama kitone kimoja, basi unakuwa umeangalia zaidi ya nyota 2000 ambapo zinakuwa kwenye mkusanyiko mmoja. Hivyo mkusanyiko ule ndio huunda hicho kitu kinachoitwa pembe tano. Lakini pia nyota huonekana vile kwa sababu ipo mbali sana na dunia, maelfu na maelfu ya kilomita kutoka hapa ambapo tulipo. Hivyo mwanga ukiwa mbali, sharti namna ya kawaida ndivyo vile ambavyo utaonekana kama inavyoonekana nyota tukiwa sisi hapa duniani.
Nyota ni kubwa mno kupita maelezo. Kama uliwahi kusikia simulizi ya jua na dunia, jua inatajwa kuwa ni kubwa kuzidi dunia, na dunia inaweza ikaingia theluthi tu katika ukubwa wa jua. Lakini kuna nyota ni kubwa zaidi kulishinda hilo jua. Nyota hizo ikiwa zitashuka duniani ama zitadondoka, basi dunia itasambaratika kama sisimizi alidondokewa na gari kubwa aina ya Kenta. Baadhi ya nyota ni kubwa kupita maelezo. Nyota hizi zinaitwa Red Hypergiant. Hizi ni nyota kubwa kwelikweli. Moja haya majidudu makubwa kabisa linaitwa VY Canis Majoris. Kama ukizidisha saizi ya jua letu mara moja, nyota hii basi utaipata ukizidisha mara 1420 ndio unaweza kuipata saizi ya VY Canis Majoris. Tukirudisha mfano wa mpira wa tennis, kama jua ni saizi ya mpira wa tennis, basi VY Canis Majoris ni sawa na jengo kubwa la ghorofa 16 hapa Dar es Salaam ama Tanzania. Sijui utafananisha na jengo gani, lakini labda PPF Tower. Kama nyota hii ndio ingekuwa jua letu, basi kwa maana yake kuwa katikati ya solar system, basi sayari zote zingemezwa. Nyota nyingine kubwa katika level ya Hypergiant ambayo saizi yake inakaribia VY Canis Majoris ni Betelgeuse. Hii inaonekana angani kwa macho kusipokuwepo na mbalamwezi.
Simulizi na hekaya za watu wa zamani, za mababu na mabibi zetu, waliwahi kutusimulia kwamba nyota ziliwahi kudondoka katika uso wa dunia, lakini simulizi hizi zinakataliwa na wanasayansi na wachunguzi mbalimbali ambao wanadai kwamba kawaida nyota haiwezi kudondoka kwenye uso wa dunia.
Kwani ingekuwa hivyo basi dunia muda huu ingekuwa ni kama kitu chapati ama kitu kilichosambaratika kutokana na ukubwa wa nyota hizo. Wanasayansi wanadai kwamba kitakachodondoka duniani ni kipande cha nyota ambacho kimetokana na kufariki ama kupoteza maisha kwa nyota kubwa iliyokuwepo huko nje ya dunia. Hapa nitakuja kukusimulia baadaye kwa namna gani nyota hupoteza maisha, lakini acha tu focus kwenye hili la nyota kuweza kudondoka kwenye uso wa dunia. Wanasayansi wanapinga uwezekano wa nyota kudondoka kwa sababu nyota kawaida ni kubwa mara 10, mara 20, mara 100,000 kuliko ilivyo dunia. Na ikiwa nyota itadondoka, basi dunia maisha yake ndiyo yatakuwa yamefikia mwisho. Hivyo uwezekano wa nyota kudondoka katika miaka ya zamani haujawahi kutokea, kwa sababu tusingekuwepo sisi leo tunavyozungumza mimi na wewe. Hivyo kuangalia kwa ukubwa wa nyota, kuna baadhi ya nyota ni kubwa mara 150,000 kuliko dunia, na nyota ambazo zipo karibu tu, mfano jua. Jua linatajwa kuwa na ukubwa mara 150 ukilinganisha na ukubwa wa dunia. Wakati huo huo kuna nyota kubwa zaidi ukilinganisha na jua. Nyota hizo zinaweza kufikia ukubwa mara 1400 kama nilivyozungumza hapo awali kulinganisha na dunia.
Hivyo suala hili la kusema nyota iliwahi kudondoka inakataliwa na wanasayansi, lakini wanaamini kwamba viliwahi kudondoka vipande vipande vya nyota. Nyota huwa zinajizungusha kama inavyojizungusha dunia, na yenyewe huwa inajizungusha kwa kasi zaidi ukilinganisha vile ambavyo dunia inazunguka. Tafiti mbalimbali zinadai kwamba kwa nyota zile ndogo huwa zina uwezo wa kuzunguka kwa mara 645 ndani ya sekunde moja kulinganisha na dunia. Yaani ndani ya sekunde moja nyota hizi zinakuwa zimepata siku 645, sawa na miaka miwili hivi. Hivyo kama ingekuwa dunia inazunguka hivyo, basi duniani hapa ndani ya sekunde moja tayari tungekuwa tumeshaikata miaka miwili, kwa sababu siku zingeenda, jua lingezama kwa haraka zaidi ukilinganisha vile ambavyo tumezoea.
Kujizungusha huko kwa kasi ndio kunatajwa kulisababisha vipande ama kipande kiweze kukatika na kudondoka duniani. Ingawa hii pia ni hoja ambayo inabebwa zaidi na ile hoja ya mwezi, namna gani ambavyo mwezi uliumbwa, ambapo watu wa zamani na watafiti wanadai kwamba mwezi ulikuwa sehemu ya dunia, lakini kutokana na dunia kujizungusha kwa kasi sana, basi kile kipande kikachomoka ama kikakatika, na ndicho ambacho kimekuja na kuwa mwezi. Kama yalivyo maisha ya mwanadamu na kiumbe chochote kile chenye kupumua na chenye uhai, ipo siku moja kitapoteza maisha, kitafika mwisho wa maisha yake. Ndivyo ndivyo ilivyo nyota. Nyota nayo hufikia mwisho, hufariki. Na tafiti zinadai kwamba ndani ya siku moja hufariki nyota zisizopungua bilioni 1, na wengine walienda mbele zaidi wakadai zinakufa nyota zisizopungua trilioni 1, kwa sababu wingi wa nyota ni idadi kubwa sana kulinganisha na kitu chochote kile cha duniani. Hivyo kwa kawaida nyota hufa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kupungua kwa gesi iliyomo ndani yake. Gesi iliyomo ndani yake ambayo huchangia kuwepo kwa mwanga ambao sisi tunafanya tuione ikiwa inawaka. Ikipungua basi nyota hufifia na mwisho wa siku huwa kiza kabisa. Ikiwa kiza ndipo inaaminika kuwa nyota hiyo imepoteza maisha. Lakini namna nyingine ni kuongezeka kwa joto na kuongezeka kwa gesi iliyo ndani yake. Msukumo huo husababisha nyota husika kujipasua kisha kupotea ama kupoteza maisha. Inapojipasua ndipo huundwa hizi nyota ndogo ndogo ambazo niliwahi kusimulia kwamba huenda zikawa ndizo zilizoshuka duniani kuja na wazazi wetu na ndugu zetu, mababu zetu na mabibi zetu, wakaziona na kudai kwamba hiyo ilikuwa ni nyota, lakini kiuhalisia vilikuwa ni vipande tu vya nyota. Nyota hizo ndogo ndogo huwa zina ukubwa usiopungua kilomita 25. Jambo la kushangaza kuhusu nyota hizi ndogo ndogo ambazo huzaliwa baada ya kufariki kwa nyota kubwa, nyota hizi zinazoitwa neutron star, ni kwamba ukiweka kijiko kimoja cha chai basi kitakuwa na uzito mara 900 ya mapiramidi ya Giza kule nchini Misri. Na wanasayansi wanadai kwamba mkandamizo wa nyota changa ni sawa na kuweka meli moja kubwa ya mizigo juu ya punje moja ya mchanga.
Basi ukubwa ama uzito ambao mchanga huo utakuwa unaipata ndivyo ambavyo mgandamizo uliopo kwenye nyota hizi ndogo ndogo. Na inadaiwa kuwa nyota hizi ni zenye joto kali sana kiasi cha kufikia nyuzi joto trilioni na matrilioni, kama mara 1000 zaidi ya nyuzi joto ambazo huzalishwa na jua. Hivyo ndivyo inavyokuwa nyota changa inapozaliwa na kunakuwa nafasi tupu. Neutroni ambazo zimegandana na uwiano wa uzito wake kwa kulinganisha ukubwa wa trilioni matrilioni ya uzito wa nyota za kawaida. Matokeo yake unakuta nyota changa yenye ukubwa wa kilomita 25 ina uzito mara 3 ya jua au sawa na uzito wa dunia milioni 1. Niliwahi kufanya uchunguzi kwenye vitabu mbalimbali vya dini wakati nadadavua nyota na maajabu yake, na nikagundua kwamba ikiwa nyota isingekuwepo duniani, basi sisi leo pia tusingekuwepo duniani, kwani huchangia zaidi ya 70% kwenye maisha yetu ili tuweze kuendelea kuishi. Tuanzie kwenye kitu kinachoitwa jua, ambayo ni nyota iliyo karibu zaidi na dunia. Nyota ya jua ikiwa isingekuwepo, basi maisha ya mwanadamu pia yasingekuwepo kwenye uso wa dunia, kwa sababu ikiwa jua litazimika ndani ya dakika chache tu, basi dunia yote itaganda kutokana na baridi kali. Kila kilichomo kitapoteza maisha kutokana na baridi hilo. Lakini pia kutakuwa na giza totolo, kiza ambacho hatuwezi kuona hata kilichopo mbele yetu. Licha ya macho yetu kuwa yanaangaza, lakini ukiza huo utafanya dunia kuwa kama kaburi, dunia kuwa kama shimo ambalo halina chochote ndani yake. Lakini pia ikiwa jua litazimika, basi hakuna kitakachomea kwenye uso wa dunia. Kawaida ili miti iweze kukua, miti iweze kunawiri, huwa inahitaji mwanga wa jua kama sehemu ya ukuaji wake. Hivyo jua likizimika, basi maisha nayo yatazimika, kila kitu kitapotea, dunia nayo itasambaratika kutokana na hilo la jua kutokuwepo. Hiyo ni machache tu, lakini niliwahi kusoma pia kwenye moja ya kitabu cha dini, paliwahi kuandika kwamba nyota zinasimama kama mwangaza kwa mwanadamu. Ikiwa zile nyota nyingine tunazoziona usiku zisingekuwepo, basi dunia ingekuwa na giza lisilokuwa na kifani, giza kubwa ambalo kwa wale waishio kijijini sehemu zisizokuwa na umeme, basi wasingeona chochote kilichopo mbele yao. Hivyo nyota hizi pia zimewekwa kama mataa ya kuangaza ulimwengu, na hii ndiyo faida kubwa ama faida zilizopo ndani ya kitu kinachoitwa nyota. Lakini kwa mbali, japo sio kwa 100%, nyota pia huchangia kupunguza majanga mbalimbali ya kiasili, kwa sababu kani yake ya mvutano ambayo ipo nayo huchangia dunia kutembea taratibu kiasi cha kusababisha kutokuwepo kwa majanga kama masunami na matetemeko ya ardhi. Haya ni machache kati ya mengi niliyoyakusanya kuhusu nyota. Ikiwa unafahamu ya ziada, basi niandikie kwenye comment hapo na wengine waweze kupata elimu. Langu jina ni Mustafa Mtupa. Tafadhali na kuomba usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo ili tuweze kufikia watu wengi zaidi. Shukran sana.